Uongo?
Ya kweli
Yameandikwa wapi?
kwa Biblia
Hebu nifungulie mahali panasema 25th December Yesu alizaliwa, imeandikwa wapi? Hebu nisaidie na mimi leo nipate mwangaza.
haijaandikwa kwa ufasaha, tuseme ni
Haya, kama haijaandikwa kwa ufasaha, hata kama imeandikwa haijaandikwa kwa ufasaha, we tusomee pale ambapo imeandikwa kihivi hivi, si fasaha. Hata hiyo kihivi hivi tu, we tusomee tu.
hiyo. Utanipa wakati kesho nikikuja nikufungulie hicho kitabu.
Utaniletea kesho eh?
Sawa,
Ah, kweli rafiki yangu, kweli ama unaweka ahadi ambayo haitatimia?
takuwa hapa, niko hapa, utaniona hapa kesho
Ngoja nikuoneshe alizaliwa tarehe 25 Disemba. Verse ndio hii 52:31 Yeremia.
Andiko linasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, wa 12,
Naam. 37 sana. Naam. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12 Disemba.
yaani Disemba, siku ya 25 ya mwezi,
Ehe. Alafu tarehe 25 hiyo hiyo. Ehe.
mfalme wa Babeli,
Mfalme nani?
inasema hivi, Merodaki mfalme wa Babeli,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake.
akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Naam. Safi. Gerezani. Mpe maiki. Tarehe 25 Disemba kwa mujibu wa Biblia ni siku ya kufunguliwa jambazi kutoka wapi?
gerezani.
Ukisherehekea jambazi na wewe unakuwa nani?
Hapa imekinzana, lakini si ati tunaabudu
Hauabudu. Mnasherehekea siku ya tarehe 25 Disemba ambayo ni siku ya kufunguliwa jambazi kutoka wapi?
gerezani
Na nyinyi mnasema ni siku ya kuzaliwa nani?
Mwokozi Yesu Kristo
Hakuna kwa Biblia nzima kwamba 25th alizaliwa Yesu, hakuna. Iliyoko 25th ni kufunguliwa jambazi kutoka wapi?
gerezani.
Ndo nakuuliza, ukisherehekea jambazi na wewe unakuwa nani?
Nimesema imekinzana na siku ambayo Yesu alizaliwa.
Ipi?
Ndio nimekuambia
Hiyo ni tarehe 25 mwezi wa 12.
ukinipea wakati kesho nitakuambia haraka.
Utaleta. Nakwambia huwezi kupata hiyo aya. Ushahidi kwamba 25th December Yesu alizaliwa, hiyo aya kwa Biblia hakuna. Tumesoma Biblia zote. Unaona Waislamu wanaswali msikitini hapa, hata ndugu zetu hawafiki Waislamu kwa kusoma.